Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. فيا عباد الله، خافوا الله واتقوه، وتأهبوا للقائه، واعملوا بطاعته، وانتهوا عن معصيته. بذلك أمركم ربكم، فقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naona kwanza tusiwe mabakhili, ndio mada yetu itafungamana na hayo, lakini naona Waislamu wengi tumekuwa mabakhili. Tunamtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam lakini midomo imefunga. Tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni amri yake Allah tabaraka wa taala, anatutaka tumche yeye, na ndiyo lengo kuu la kuumbwa mimi na wewe, kama alivyosema subhana, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu ila nimewaumba waniabudu. Na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyafanya yale ambayo ametutaka na kuyaacha yale ambayo ametukataza, na huu ndio ucha Mungu. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha akituambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, simameni pale alipokuamrisheni Allah, yatekelezeni yale ambayo Allah amekutakeni kuyatekeleza, lakini na muyaache yale ambayo amekukatazeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatuambia wakati tunamcha yeye, tukisimamia yale maamrisho na tukayaepuka makatazo, nafsi zetu zitizame zimetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila nafsi itizame imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, Allah akatilia taukid, katilia msisitizo juu ya kumcha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani hakika ya Allah ana habari, anayajua, ni mjuzi kwa yale yote muyafanyayo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba watu tangu baba yetu Adam alayhi salam, mama yetu Hawa katolewa katika ubavu wa baba yetu Adam alayhi salam, lakini baadaye wakaja vizazi na vizazi mpaka leo hii tumeumbwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala amechagua watu, amewachagua watu bora. Kuna manabii na mitume, hawa ni bora. Lakini katika hawa manabii na mitume akawachagua ulul azmi, mitume watano ambao ni bora katika hao mitume wote. Lakini katika hawa watano akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye mbora. Kama ni mbora, sayyidu khalqillah, ni bwana wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa imamul mursalin, naye ndiye kiongozi wa mitume. Hivyo ni kiongozi wa dunia, kiongozi wa walimwengu wote, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye mbora. Na watueleza wanawazuoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu Mtume sallallahu alayhi wasallam na akambariki, faja'alahu mubarakan, katika viumbe vyote akambariki yeye kuliko wengine. Kumaanisha atakayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akafuata mwenendo wake, akatekeleza maamrisho yake na akayaacha makatazo yake na akajitahidi kumwiga, huyu atakuwa naye ni mwenye kubarikiwa, kwa sababu anamfuata aliyebarikiwa. Tuko sambamba? Hivyo ni wajibu kwetu sisi kufuata nyendo za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukanyaga athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tuwe ni wenye kubarikiwa hapa duniani na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni sababu ya kuingia janna kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kwa muda huu insha Allahu azza wa jalla tutazungumzia fadla za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu pia kuna watu hudhani kwamba siye twachukia kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, siye hatumswalii Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini haqqan siye twamswalia mno Mtume sallallahu alayhi wasallam, si kwa muda maalumu. Si kuna watu leo hata katika sisi wasubiri Ijumaa mpaka Ijumaa ndio wamswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasubiri msimu fulani umswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni matatizo na haya ni mapungufu na udhaifu katika waumini. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kumswalia yatakiwa kusikauke katika ulimi wako. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akionyesha haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha tumswalie, bali atuonyesha kwamba yeye anamswalia. Kama yeye na malaika wanamswalia, pia ni wajibu kwetu sisi kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah na malaika wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamsalia huyo mbora wa viumbe. Akatuamrisha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambao imani zimekita katika nyoyo zenu, sallu alayhi. Hii ni amri, al-amru taqtadi al-wujub, inatupelekea kwamba hili ni jambo la wajibu, tukiacha kumsalia tutakuwa tufanya makosa. Enyi mlioamini, msalieni Na msalimieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala kumsalia kwake anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya malaika, na malaika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam wao wanamuombea dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na sisi tumeamrishwa tumsalie, kumaanisha tumsifu na kumwombea dua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, wa inna lis-salati ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwambeni tukimtaja Mtume tumsalie sallallahu alayhi wasallam. Wa inna lis-salati ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fadail adhima. Hakika katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna fadhila kedekede, kuna fadhila adhima, fadhila kubwa. Lakini leo kwa sababu ya muda tutataja chache. Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Jalaul Afham ametaja takriban fadhila 40 na faida 40 anazozipata mtu anayemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuna zaidi ya hapo, lakini leo tunataja chache insha Allah. Katika fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza imtithalu amri llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam ni kutekeleza amri ya Allah, ni kufanyia kazi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ni fadhila kubwa kule kuchukulia amri ya Allah na kufanyia kazi, na vile vile ni kufanyia kazi maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anapokea Ka'b bin Ujra anasema radhiyallahu anhu, lamma nazalat inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima قال قلنا يا رسول الله قد علمنا السلام عليك فكيف الصلاة عليك؟ قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رواه البخاري ومسلم. Anasema huyu Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu, aya hii ilivyoteremka tukamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumejua ni namna gani tukusalimie, lakini ni vipi tukusalie? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mpaka mwisho. Kaufundisha namna ya kumsalia sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na haya kuna sigha nyingi kama ametaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake katika Zadul Ma'ad na vitabu vingine, ametaja sigha nyingi za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba almalaikatu tusalli ala man yusalli ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, malaika wanamsalia yule ambaye anamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Malaika wanakusalia ukiwa wewe wakithirisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika Musnad ya Imamu Ahmad katika biisnadin hasanin, katika hadithi ya Amir bin Rabi'a anasema qala Rasulullah sallallahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, akikhutubia akisema, man salla alayya salatan lam tazal almalaikatu tusalli alayhi ma salla alayya falyuqil abdun min dhalik au liyukthir. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhutubia masahaba, akinukuu sahaba huyu anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mwenye kunisalia mara moja, malaika hawatoacha kumsalia maadamu yeye ananisalia mimi. Sasa Uchaguzi ni wako, uchaguzi ni wa mtu, afanye kwa uchache mtu ama akithirishe, uchaguzi ni wako. Kwa ni sisi wenyewe tuchague kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aula nnasi bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam aktharuhum alayhi salatan, watu ambao watakuwa kipaumbele kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, watakaopewa kipaumbele katika shafaa na watakaokuwa pewa kipaumbele ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wale ambao wanakithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awla an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salatan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale watakaokuwa kipaumbele kwangu mimi siku ya Kiyama ni wale wanaokithirisha kunisalia. Kwa hivyo tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maulama wanatueleza kwamba wale kuwa karibu, kuwa kipaumbele kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kupata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akasema al-Imam Ibn Hibban katika fi sahihihi, katika sahihi yake, katika akasema fi maana aula an-nas bi, maana maneno haya ay aqrabuhum minhu fil qiyama, wala watakokuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Wa fihi bayanun, nasema Ibn Hibban rahimahullah, wa fihi bayanun anna awlahum bihi sallallahu alayhi wasallam fihi ashabul hadithi idh laysa min hadhihi al-umma qaumun aktharu salatan alayhi minhum. Akasema kuna ubainifu ndani ya maneno haya kwamba watu watakaokuwa kipaumbele kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ashabul hadith, wale ambao wanakithirisha katika kuhudumia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakuna katika umma huu wanaokithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hao wanaohudumia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika fadla za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sababun limaghfirati dhunub wa kashfi alhumum, ni sababu ya kuondoshewa madhambi, kufutiwa madhambi, na ni sababu ya kuondolewa matatizo ya dunia. Kutoka kwa Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dhahaba thulutha al-layli qama faqala, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiondoka theluthi mbili ya usiku ikabaki theluthi ya mwisho, anasimama usiku kisha anasema maneno haya: ya ayuha nnas udhkuru llaha, enyi watu mdhukuruni Allah, mtajeni Allah. Udhkuru llaha, mtajeni Allah. Jaat arrajifa tatba'uha arradifa, kiwa anaelezea kwamba kiyama kimekaribia. Jaa almautu bima fihi, mauti yamekaribia na yaliyomo ndani yake. Jaa almautu bima fihi, akarudia tena maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema mauti yamekuja au mauti yanakuja na yaliyomo ndani yake. Qala Ubay bin Ka'b akasema radhiyallahu anhu, qultu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, inni ukthiru salata alayk, hakika yangu mimi ninakithirisha kukusalia. Fakam aj'alu laka min salati, nijalie kwa kiasi gani swala yangu juu yako. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma shit, utakavyoweza na utakavyotaka. Qal, akasema Ubay bin Ka'b, arrubu, qultu arrubu, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam nijalie. Na Ibn Qayyim rahimahullah anatueleza akasema, nilimuuliza shekhi wetu Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah, yanamaanisha nini maneno ya Ka'b kwamba ajalie robo? Akamwambia Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu alikuwa ana dua yake akiomba maalumu kila siku, lakini sasa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile dua yake aigawe, afanye robo nzima ni swala juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha hiyo robo tatu, yani inayobaki robo tatu afanye ni sehemu ya dua yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashit, utakavyo, fa in zitta fahuwa khairun lak, lakini ukizidisha kunisalia ni khairi kwako wewe. Qultu an-nisf, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nifanye nusu. Qala ma shi't fa in zitta fahuwa khairun lak, kamwambia utakavyo, lakini ukizidisha inakuwa ni khairi kwako. Qultu fathuluthaini, nijalie theluthi mbili. Qala ma shi't fa in zitta fahuwa khairun lak, kamwambia utakavyo, lakini ukizidisha ni khairi kwako. Qult, akasema Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu, aj'alu laka salati kullaha, nitajalia sala yangu yote kwako wewe ya Rasulullah, yote hiyo dua yangu yote nitajalia ni swala juu yako ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamjibuje Ubay bin Ka'b? Haya ndio maneno muhimu tuyashikilie. Akasema qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan tukfa hammak, idhan tukfa hammuk, hivyo basi kama utafanya hivyo utanisalia mimi, utaondolewa matatizo. Wanazuoni wakitafsiri ham kwamba matatizo ya dunia kwa ujumla wake, sababu hapa zimekuja jumla mbili, idhan tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk, utaondolewa majanga yako, mazongo yako, na vile vile utasamehewa madhambi yako. Wakasema wanazuoni ham yanajumuisha matatizo yote ya dunia, na kuondolewa, kusamehewa madhambi ni kuondolewa matatizo yote ya akhira, kwa sababu ukishafutiwa madhambi ni sababu ya wewe kuingia janna. Hivyo matatizo ya akhira yameondokana na wewe. Kwa hiyo atakaye kithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ataondokana na matatizo ya dunia na vile vile ataondokana na matatizo ya akhira. Tuko katika imani. Lakini vile vile tutambue kwamba tunapokithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuondoshewa dhiki, kuondolewa kwenye dhulma, kuondolewa kwenye kiza na kupelekwa katika nur. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum, yeye ndiye ambaye anakusalieni. Allah subhanahu wa ta'ala anakusifuni mbele ya malaika, na hii ni kutokamana na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwamba man salla alayya wahida sallallahu alayhi ashra, atakayenisalia mara moja Allah anamsalia mara 10. Sasa katika aya hii Mtume sallallahu, na tumeona juu kwamba malaika wanamswalia yule anayekithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah anatueleza kwamba yeye ndiye anakusalieni na malaika vile vile wanakusalieni. Wanapokusalieni wanakutoa wapi, wanakupelekeni wapi? Liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur, ili wakutoeni katika dhulma, katika kiza, katika dhiki, katika misiba, matatizo, majanga, wanakupelekeni katika mwanga kwa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini akasema Allah tabarak wa taala, wa kana bilmu'minina rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini ni mwenye huruma mno. Ikhwata al-iman, na kuna visa vingi vinaonyesha hata katika zama zetu watu ambao wamekithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni sababu ya kuondokewa na matatizo ambayo yamewazonga. Lakini vile vile katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa fadhila zake, fihi arba'u jawaiz mujtama'a bisalatin wahida ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kuna zawadi nne kwa mtu ambaye atamswalia Mtume mara moja sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Katika hadithi ya Abi Talha al-Ansari radiyallahu anhu anasema, asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman tiban nafs, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamka hali ya kuwa nafsi yake ni safi. Yura fi wajhihi albishr, yaonekana katika uso wake bishara njema, bashasha na bishara njema. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, asbahta alyawma tiban nafs, leo kumepambazuka hali ya kuwa nafsi yako ni safi. Yura fi wajhika albishr, katika uso wako inaonekana bishara nzuri. Qala ajal, akasema ndivyo, ni kweli. Atani ati min rabbi, amenijia yani malaika kutoka kwa Mola wangu azza wa jalla. Faqal, akaniambia, man salla alayka min ummatik salatan, yeyote atakayekusalia katika umma wako sala moja, kataba Allahu lahu biha 10 hasanatin, Allah atamwandikia mema 10. Wa maha anhu 10 sayiat, na atamfutia madhambi 10, maovu 10. Wa rafa'a lahu 10 darajat, na atamnyanyua daraja 10. Wa radda alayhi mithlaha, na atamrejeshea sala mfano wa hiyo aliyomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tutaka nini kama sio zawadi hizi kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hivyo mwanadamu atakiwa muda mwingi akithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kama kuna muda wa dua, mfano baada al-adhan wal-iqam, baada al-adhan wal-iqam, unasimama unaomba dua, mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajalia muda huo mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, kithirisha sala kama ulama walibainisha hivyo. Lakini ikhwata al-iman, kuna muda unakimbia, tukimbia haraka haraka. Kuna tarhib kwa yule ambaye ataacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitisho kwa yule ambaye ataacha kumswalia Mtume na maogopesho anayopewa mtu ambaye anaacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani katika ogopesho la kwanza, tarku salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bukhlun qabihun, kuacha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ubakhili unaonuka, ubakhili mbaya uliopitiliza. Haya yanapokewa katika hadithi ya Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum, qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, albakhilu alladhi man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye ninatajwa mbele yake kisha asiniswalie. Huyu ndio bakhili, usimtafute bakhili mwingine. Yani hakuna bakhili kwenye hii dunia kama huyu ambaye anaacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal Imamu al-Fakihani anasema huyu ambaye anaacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika ashna shuh, sababu bukhlu na shuhu kuna utofauti. Ubakhili ni kunyima kitu fadhila kwenda kwa mwingine, lakini ikifika unajinyima mpaka wewe fadhila hizo ni, yani ni ushahihi. Akasema Imam al-Fakihani, wa hadha aqbahu bukhlin au aqbahu bukhlin wa ashna'u shuhin lam yabqa ba'dahu illa ash-shuh bikalimati ash-shahada. Anasema huu ndio ubakhili uliopitiliza, mbaya mno, tena ushahihi wa hatari. Haijabaki baada ya ubakhili huo isipokuwa ubakhili wa mtu kujinyima shahada la ilaha illa Allah. Lakini kwa yule ambaye tayari ni Muislamu akaacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejinyima fadhila nyingi mno, na huu ni ubakhili uliopitiliza, sababu anabakhilia mpaka nafsi yake, anajinyima nafsi yake fadhila. Lakini miongoni mwa katika vitisho vilivyokuja kwa yule ambaye anaacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhullu au adhullatu wassaghar, Udhalili na unyonge na udogo na uduni. Mtu ambaye anaacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa dhalili na ni mtu duni. Katika hadithi iliyokuja, hadithi ya Abi Huraira maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mimbar, ngazi ya kwanza akasema amin, ya pili akasema amin, ya tatu akasema amin. Akaulizwa akasema, Jibril alikuja akaniambia, akawa anaomba dua, yule ambaye imeangamia pua ya yule ambaye Ramadhani itaingia kisha isamehewe madhambi yake. Mtume akasema amin. Aka dua ya pili, iangamie pua ya yule ambaye amewakuta wazazi wake wawili ama mmoja wao kisha asisamehewe madhambi yake, akisha asiingie peponi. Mtume akasema amin. Ya tatu sasa akaambiwa, raghima anf rajulin dhukirta indahu falam yusalli alayk, au raghima anf rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, kwamba iangamie pua ya yule ambaye nimetajwa mbele yake kisha sinisalie. Na pua yako kugusa chini ni udhalili na uduni, maana yake udhalili na uduni, kumaanisha awe dhalili na awe duni yule ambaye atatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha asimswalie. Lakini katika riwaya vile vile inakuja vitisho juu ya yule anayeacha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amekosea njia ya peponi. Man taraka salata faqad khati'a tariqa aljanna, atakayeacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amekosea njia ya peponi. Katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, man nasiya salata alayya, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya salata alayya, yoyote atakayesahau kunisalia, khatia tariqa aljanna, huyo amekosea njia ya kwenda peponi. Allahu akbar, uzito ulioje! Hivyo yule ambaye ataacha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosea njia ya peponi. Hivyo angalia hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayesahau. Je, yule atakayeacha makusudi? Lakini leo sisi ni wangapi twakaa vijiweni masaa mawili matatu, twacheza bao, drafti, masaa na masaa, lakini hatukumbuki hata kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masaa matatu, masaa manne, wakaa twazungumzia mambo ambayo hayana faida na akhira yako. Twazungumzia Simba na Yanga, usajili kadha wa kadha, muda mrefu, lakini hata haukai muda mdogo kidogo na ukakumbuka kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile yule ambaye ataacha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye majuto. Watakaokaa kikao chochote kisha wasimtaje Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watakuwa wamepata majuto ya hali ya juu. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalasa qaumun majlisa lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alayhim tira fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Hawatokaa watu katika kikao chochote kisha wasimtaje Allah na hawakumswalia mtume wao sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kikao chao hicho kitakuwa ni majuto kwa wao, kitakuwa majuto. Fa in shaa adhabahum, Allah akitaka atawaadhibu kwa hilo, wa in shaa ghafara lahum, na akitaka atawasamehe. Kwa hiyo tusikae vikao ambavyo ndani yake hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala wala haswaliwi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna mengi ambayo yametajwa katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya matisho hayo vile vile kuna sehemu ambazo zimependekezwa, kuna sehemu ambazo ni wajibu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuna sehemu ambazo zimependekezwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haraka haraka kwa sababu muda umekimbia, sehemu ya kwanza ambazo tunawajibishwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna tunaposikia adhana tuseme kama anavyosema muadhini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kisha tumswalie, thumma sallu alayya, kisha mnisalie, fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, hakika mwenye kunisalia mara moja Allah atamsalia mara 10. Hadithi ni ndefu na lakini vile vile wakati wa kutoka msikitini na kuingia msikitini tukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Fatima anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha dakhala almasjid qala bismillah wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Na akitoa idha kharaja qala bismillah wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Hadithi hii imekuja kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuingia na kutoka. Lakini vile vile katika sala ya jeneza tunajua takbira ya pili ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile katika tashahud kuna sehemu tashahud ambayo ni wajibu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuna sehemu ambayo ni sunna. Mathalan katika sala ambazo ina sala raka tatu, raka nne, ile tahiyya tashahudi ya kwanza ni sunna kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni katika madhhabu Imamu Shafi'i na wengine katika maulama kwamba unaposali ile tashahudi ya kwanza ukifika kumsalia Mtume sallam unafanya salatu ala nabi mpaka mwisho wake. Kisha katika tashahudi ya mwisho ni wajibu, lakini ya kwanza ni mustahab. Vile vile katika sala ya Eid mabainisha Abu Musa al-Ash'ari bin Mas'ud na Hudhaifa, wote hao walikuwa wanaonyesha kwamba kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sehemu ambazo zimependekezwa. Hata katika zile takbira za sala, zile sehemu watu wananyamaza, sema wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia wakati wa dua, unaposoma dua, mwisho wa dua yako jalia ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Umar radhiyallahu anhu anasema ad-du'a mawqufun baina as-samai wal ard, dua imetundikwa, yani imezuiliwa baina ya mbingu na ardhi. La yus'adu hatta tusalla, la yus'ad hatta au la yas'adu hatta tusalli ala nabiyyik, dua hiyo haipandi mpaka umswalie mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Maana mwisho wa dua tujalie sala juu ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika dua ya qunut unasali witri ukaomba dua ya qunut, mwisho tujalie sala ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika masiku tunaambiwa ni sunna na inapendekezwa kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni usiku wa Ijumaa na siku yake. Tunapoingia siku ya Alhamis jua limezama, usiku huo tukithirisha kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam, na mchana wake tukithirisha kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sehemu nyingi ambazo zimetajwa vile vile katika kuzuru makaburi tunamswalia mtume sallallahu alayhi tunapozuru kaburi la mtume sallallahu alayhi, afwan, sio makaburi, tunapozuru kaburi la mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaposalimia pale, anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam, hakuna yeyote atakayenisalimia isipokuwa Allah ataregesha roho yangu kisha nimregeshee hata nimrudishie yule alinisalimia salam. Lakini mwisho nimalize katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine ya hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba sala ambazo tunamsalia zinapelekwa kwake yeye. Masahaba wakamuuliza, inaletwa vipi wakati utakuwa umeshaoza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamishia ardhi miili ya manabii. Katika hadithi hii maulama wakatoa faida, wakasema pia miongoni mwa faida za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata faida tulizozitaja, lakini vile vile utapata thawabu za kumtendea wema mzazi wako. Wakasema vipi?
Vile inapopelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fulani bin fulani amekusalia, yani unatajwa mathalan Ali bin Shaabani amekusalia, kule kutajwa jina la baba yako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ni sehemu ya kumfanyia wema mzazi wako. Kwa hiyo tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata thawabu nyingi na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuondolewa matatizo na mazongo na misukosuko ya dunia, na vile vile tuweze kusamehewa madhambi yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan.
Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.